Bwana, kuna breaking news.
Masanza yuko hewani, nikukatishe.
Breaking news bwana ni kuhusiana na kocha wa Singida Fountain Gate FC.
Fountain Gate.
Hapa tuko moja kwa moja na Masanza tuweze kuzungumza naye kuhusiana na kila ambacho kinaendelea huko Singida Fountain Gate. Masanza, tuko hewani moja kwa moja. Hebu tuambie kuhusiana na taarifa hizi ambazo zinaendelea sasa hivi kuhusiana na kocha Middendorp ambaye inasemekana kwamba hayupo tena Singida, kaondoka hapo Singida Fountain Gate FC.
Okay, kwanza hajaondoka Singida Fountain Gate FC. Kocha ameondoka kweli kutoka hapa kambini na ninapozungumza na nyinyi tayari yuko nchini South Africa ambako anaenda kushughulikia masuala yake binafsi. Kwa hiyo kuondoka ameondoka kweli, lakini ni kwa sababu zake binafsi ambazo hazihusiani kivyovyote vile na timu yetu, na tunaheshimu hilo kwa sababu kila mtu ana namna ambavyo anaweza kukabiliana na masuala yanapotokea. Kwa hatujui anapitia nini na inakuwa ngumu kuongelea masuala yake binafsi, lakini jambo binafsi ambalo analishughulikia na tunaheshimu, tunampa space aende akalimalize, alafu kama patakuwa na taarifa zaidi tutafahamishana, lakini mpaka sasa tunafahamu anaenda kwenye swala lake binafsi.
Swala gani Masanza binafsi? Manake huyu kocha amekuja hana muda mrefu kwenye timu. Sasa imekuwaje ghafla ameondoka?
Ndio maana nikasema binafsi, masuala binafsi mimi siwezi kuongelea masuala binafsi kwa sababu zikiwa binafsi, kwa mfano inawezekana mtu labda amepata changamoto ya kifamilia au kuumwa au kuuguliwa ambayo yeye mwenyewe hayuko tayari kuzungumza, kwa hiyo inakuwa ngumu hata mimi kumsemea. Kwa hiyo tuheshimu hilo na nadhani tumpe nafasi atuulizie. Akishakaa sawa tutajua tunafanyaje. Kama atatupa taarifa tutajua, lakini kwa sasa ameshindwa hata kuzungumza chochote.
Masanza, kuna taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa kuhusiana na kocha huyo kulalamika kupangiwa kikosi na kukopa na mvurugano ndani ya uongozi kuhusiana na swala hilo. Pengine ndo hilo ambalo limesababisha, na taarifa zinazungumzwa zipo zinazunguka zunguka huko mtaani.
Hapana, tulikuwa na mechi nzuri sana juzi dhidi ya Future FC. Tumecheza vizuri, tumepata ushindi na hii ni kazi kubwa ambayo alifanya ndani ya muda mfupi. Kwa katika hali ya kawaida haitegemewi eti tumepata mafanikio ya kushinda halafu kuwa na migogoro ya namna hiyo. Badala yake ni kumpongeza kwa kazi nzuri na kuwa na imani naye huko tunakoenda tunaenda kufanya vizuri zaidi. So najua mambo kama hayo kuzungumzwa atazungumzwa kwa sababu hapakuwa na taarifa kutoka kwetu, na ndio maana niko hapa kupitia EFM na wafahamisha kilichotokea. Ni kweli hayupo, na hata baadhi ya watu ambao walikuja mazoezini leo wakiwemo waandishi hawakumuona, na niliwaambia pia pale kwamba kocha ni kweli ameondoka, lakini ameondoka kwa sababu ya masuala yake binafsi.
Ameondoka bila kuaga lakini.
Ningeondoka bila kuaga mimi ningekuwa sina taarifa. Kwa mpaka unaona nakupa taarifa maana yake nafahamu ameondoka.
Kwa hiyo kwa kifupi tuseme kwamba ameachana na Singida Fountain Gate FC au tunaondoka na lipi hapa?
Hapana, hakuachana mpaka hivi ninapozungumza kuachana na timu yetu. Bado ni kocha mwenye mkataba wake. Jamani, huyu ni binadamu pia. Tusisahau hawa makocha ni binadamu, wana maisha yao binafsi nje ya mpira. Mambo yanaweza yakatokea ghafla, wana namna ambavyo wanashughulika nayo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tumpe nafasi, tumuombee, lolote ambalo analipitia sasa hivi likae sawa. Then yeye akishakuwa tayari atatufahamisha, na sisi akitufahamisha tutajua, tutakuja kuwajuza kama atakuwa yuko tayari kuzungumza. Lakini kiukweli hakuna hilo tatizo ambalo linazungumzwa huko nje sasa, hapana. Kocha ni binadamu, tunamwacha ashughulikie masuala yake. Akishakaa sawa atatuambia.
Sasa kikosi kipo chini ya kocha gani?
Yes, kutokana na dharura hiyo kwa haraka haraka wasaidizi wake wote wapo. Anamaanisha kocha msaidizi Mr. Sabo yupo, lakini kwa sasa tumelazimika kwa mujibu wa utaratibu ambao tulijiwekea, panapotokea changamoto yoyote ile, technical director ambaye ndo anakuwa anajua falsafa ya timu, anajua falsafa ya mwalimu, programs na kila kitu, anashika kwa muda. Kwa hiyo hivi sasa tunazungumza, timu iko chini ya mkurugenzi wetu wa ufundi Bwana Ramadhani Nsanzurwimo, ambaye katika kipindi hiki cha siku hizi mbili, wakati tunasubiri kuona kocha anaendeleaje huko na masuala yake, tunamwachia timu Nsanzurwimo ili atuvushe. Kumbuka tuna mechi muhimu Alhamisi, tunacheza na Azam FC. Tusingeweza kukaa kuanza kupata shida wakati tayari tuna mkurugenzi wa ufundi ambaye anafahamu program zote na yeye ndio sasa hivi ameshikilia timu kwa muda.
Lakini hao wasaidizi wake wapo.
Wasaidizi wake wote wapo na wameendelea na program kama kawaida. Uzuri hawa watu wanafanya kazi very professional. Ni watu ambao ni wataalamu, ni wajuzi wa masuala, wanaandaa programs mapema. Inapotokea dharura, mmoja wao ameumwa, nani ameumwa, replacement inafanyika, kazi inaendelea. Ndio kinachofanyika hivi sasa. Kwa hiyo wasaidizi wake wote wapo.
Haya bwana Masanza, tukushukuru.
Karibu sana kaka.
Asante sana.
Haya, alikuwa ni Hussein Masanza huyo msemaji wa Singida Fountain Gate akielezea kuhusiana na kuondoka kwa kocha huyo. Labda niombe Alafu tutarejea tena kwenye medani za kimataifa kidogo. Mzee wa Jambia, taarifa ni nyingi sana kuhusiana na kocha huyu anapangiwa kikosi.
Naam.
Kulikuwa kunasemekana kuna mgogoro umetokea hasa kwenye mechi ya juzi. Kuna baadhi ya wachezaji ambao kocha pengine amewapanga kulingana na sivyo vile ambavyo uongozi ulikuwa unataka.
Sasa
Malizia hasa Gadiel Michael.
Hapana, kwa nini Gadiel peke yake? Wakati
Kwenye ile nafasi ile kiungo kulikuwa na mgogoro na mvutano.
Joash Onyango watu wamehoji kwa nini amekaa nje na Hamadi Waziri kacheza. Yaani kwa nini Gadiel peke yake?
Kwa nini? Ndio maana nimesema wachezaji.
Kwa hiyo kuna mengi.
Lugano vipi wewe?
Sio wachezaji mmoja.
Kakimbilia kwa Gadiel.
Yeye akimbia kwa Mido wa mpira, Mido mpya mjini.
Maanake mjadala ulikuwepo pale.
No, sasa unajua mwisho wa siku ni vitu ambavyo unavitegemea akija kocha mpya, sio? Kila kocha ana namna yake anavyoona mpira wa miguu. Kila kocha ana falsafa zake. Kila kocha ana ideas za kwake juu ya namna ambavyo anataka kushinda mechi ya mpira wa miguu. Sio, umeelewa? Ziko namna nyingi sana za kushinda mechi ya mpira wa miguu na kila kocha anayo namna ya kwake. Sio, umeelewa? So ameondoka Mwalimu Hans, huwezi tegemea kwamba amekuja kocha huyu mpya moja kwa moja aende vile ambavyo Mwalimu Hans alikuwa anakwenda.
Kwa nini? Kwa nini ashindwe?
Eh? Kwa sababu na yeye ana namna yake ya kuangalia mpira wa miguu na yeye ana namna yake ya kushinda mechi ya mpira wa miguu. Sio? Ndivyo ilivyo.
Huruma, mimi labda ni kuchallenge kitu kimoja na utusaidie kwa faida ya msikilizaji na mtazamaji wetu wa YouTube.
Yes. Yeah.
Tuassume mimi ni kiongozi, mimi ndo kocha mpya wa Singida Fountain, si ndivyo? Wewe ndo kiongozi top pale, CEO au kiongozi wa Singida. Lineup ambayo nimeitoa kwenye ile mechi kama kocha mimi, kuna maingizo ya wachezaji hawa ambao mimi nimewaingiza wapya. Hamadi kaingia kwa mara ya kwanza, Hamadi Waziri, Gadiel Michael kucheza eneo la kiungo, nikaitoa ile lineup. Wewe kama kiongozi wa Singida hauna mamlaka yoyote hata kabla ya mechi au baada ya mechi kuniuliza tu, hata kama sio kunilazimisha, lakini kuniuliza vipi, mbona kuna mabadiliko haya hivi? Hakukuwa na ulazima.
Yani ulazima huo unatokea wapi?
Ulazima wa vipi?
Kama kiongozi lazima niulize, hatujazoea kukiona hiki kikosi.
Kiongozi wa nini?
Kiongozi unauliza ili weje? Wewe unataka matokeo?
Ina maana yeye angekuwa kiongozi angeuliza.
Actually mimi ningeuliza, mimi wote
Yeye akauliza. Wewe sikiliza.
Mimi nisingeuliza.
Wewe si unachotaka matokeo?
Useme wote kwa sababu mimi nisingeuliza.
Hata mimi nisingeuliza.
Hata mimi singeuliza kwa sababu ya kuheshimu ile professional ya ule kocha.
Kocha ndio mtaalamu.
Hivi sikio la kufa halisikii dawa. Kwa maana tuna matatizo bado.
Ha?
Tuna matatizo.
Sasa matatizo hatuwezi kusema kwa sababu haijawekwa wazi kama sababu hiyo.
Yeah.
Sasa atakwambia kweli tumemfukuza kocha kwa sababu tumetofautiana kwenye kupanga kikosi.
Hajafukuzwa pia Kilumanga.
Ndio maana nimekwambia hivi, atakuja hapa mbele ya maiki atasema kocha kaondoka kwa sababu tumetofautiana. Atakwambia
Lakini umeona huo mzunguko hapo.
yeah.
Sawa. Nafikiri kuna kitu utakuwa umejifunza. Kocha akaondoka na wanasema amekwenda kwa matatizo binafsi.
Matatizo binafsi.
Sio ya kifamilia.
Na yes, huwezi kujua binafsi inaweza pia kuwa ya kifamilia.
Mbona cheka?
Lakini yes, kwamba amekwenda na sasa yuko yes Afrika Kusini kwa sababu ya matatizo binafsi.
Akasema hajasema. Yeye kaondoka Afrika Kusini. Binafsi.
Na kwa sasa timu iko chini ya mkurugenzi wa ufundi.
Na sio wasaidizi wake wale.
Iko chini ya mkurugenzi wa ufundi
Ya mkurugenzi wa
Ngoja,
Nswanzurimo.
kwa mimi hapo hapo.
Tutarejea.